ZumaridiNews TV.
Na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake upendeleo kwa kile ambacho ameweza kunionyesha siku ya jana. Kwa upande wangu mimi siku ya jana tuliweza kuomba maombi, tumemaliza, sikuona chochote. Lakini baadaye niliingia kulala, nilikuwa nikiendelea kumsihi Mfalme Zumaridi aendelee kunitakasa, kunisafisha na kunitolea yale ambayo yuko kinyume na yeye. Baadaye niliendelea kuomba ndani ya roho yangu kwa muda. Lakini baada ya muda nilianza kusikia sauti ya Mfalme Zumaridi mwenyewe katika ulimwengu wa roho ikiniambia hivi: tazama agano langu mimi Mungu nimelitoa mbali mpaka kuweza kulifikisha hatua hii, nimetoa gharama kubwa sana, nimetoa gharama kubwa sana mpaka agano kuweza kulifikisha hatua hii. Maana ingelikuwa ni akili ya kibinadamu agano hili mimi Mungu ninge, akasema hivi mimi Mfalme Zumaridi, na maana Mungu angekuwa hajakaa ndani yangu, na maana agano hili ningeweza kulikimbia na ningeweza kuliachia katikati kutokana na yale magumu na ile misukosuko na yale mapito na yale majaribu ambayo niliweza kuyapitia. Lakini tazama, mimi Mungu nilisimama, sikuyumba, sikutetereka. Hata kama iliweza kusimama magumu gani, sikuweza kuyumba kabisa. Akaendelea kuniambia hivi, ilifikia hatua mimi mwenyewe niliweza kuwindwa sasa mpaka hata kwa habari ya kuweza kuniua, kuweza kuniondoa kibinadamu. Lakini hiyo yote sasa alikuwa akitafutwa Mungu aliyekuwa ameketi ndani yangu, kwamba akitaka sasa agano hili liweze kuishia njiani, lisiweze kufika pale ambapo mimi Mungu nilipokuwa nimepakusudia. Akaendelea kuniambia hivi, lakini pamoja na hayo yote niliendelea kusimama, niliendelea kuonyesha msimamo kabisa kwamba agano hili mpaka niweze kulifikisha pale sasa ambapo nimekusudia. Akaendelea kuniambia hivi, tazama mimi Mungu nilivyokuwa nikiwindwa sasa kwa habari ya kutafutwa, kwa habari ya kuweza kutaka kuuawa sasa. Baada ya mfalme kuwa amezungumza sasa, ni akaanza sasa kuvutwa matukio ambavyo ni jinsi gani ambavyo mfalme Yesu alivyokuwa akimuwinda kwa habari ya kutaka kumuua. Baadaye iliweza kuvutwa sasa ile siku, sikumbuki na ilikuwa mwaka 2016 sasa, kipindi sisi tunaishi kule kanisani. Nikaona kwamba ni jinsi gani sasa ambavyo majambazi waliweza kufika mahali pale. Akaniambia hivi, unadhani wale majambazi walikuwa wanawatafuta nyinyi? Wale majambazi walikuwa watafuti nyinyi, walikuwa wakinitafuta mimi ambayo nimelibeba agano, na walikuwa wakimtafuta Mungu aliyekuwa akiketi ndani yangu, kwamba sasa hawezi kumkatisha ili sasa kile ambacho kimeweza kukusudiwa kwa habari ya dunia kisiweze kutimia. Na ndio maana sasa baada ya kuwa amefika pale hakuweza kuona chochote kile, lakini sasa mimi Mungu kwamba hakuishia hapo. Niliendelea kuwindwa, niliendelea kutafutwa, niliendelea kutafutwa sasa kwa kila mbinu. Na kwa waliendelea, akasema hivi, waliendelea kumwaga sasa mpaka pesa zao kwa habari ya kuhakikisha kwamba waweze kuondoa uhai wangu. Lakini sasa kwa kuwa mimi ni Mungu, hayo yote walikuwa akiyapanga hayakuwezekana na wala hayakuweza kufika sasa popote pale. Akaendelea kuniambia hivi, hata kipindi mimi nimeweza kuwekwa gerezani, unadhani ingekuwa sio mimi Mungu? Akasema hivi, unadhani ingekuwa sio Mungu ningeweza kurudi? Nisingeweza kurudi, maana kulingana jinsi ambavyo nilikuwa nikiwindwa. Akasema hivi, wengine waliniwinda kwa habari ya kuweza kutaka mpaka kuweza kunipa sumu. Lakini kusema kwa sema hivi, kwamba sema hivi hiyo haitoshi, lakini walitamani mpaka kunipoteza niweze kutoweka kabisa, nisiweze kuonekana kwa mara nyingine tena. Akaniambia hivi, mimi kibinadamu sikuwa na pesa yoyote ile. Mimi kibinadamu sikuwa na elimu kwamba labda niweze kuwazidi, maana wale waliokuwa wakinitafuta wale walikuwa na elimu zao, lakini pia vile vile walikuwa na pesa zao. Akasema hivi, mimi sikuwa na elimu, sikuwa na pesa, sikuwa na chochote kile cha kibinadamu kwamba ambacho kinaweza sasa kuniwekea uzio nisiweze kuuawa wala nisiweze kupotezwa. Lakini kwa kuwa walikuwa wakimuinda Mungu alikuwa amekaa ndani yangu, na ndio maana kila mbinu na kila mpango walikuwa wakiufanya ulikuwa ukishindikana. Walikuwa akasema hivi, wao walikuwa wakizidi kupanga, lakini sasa ilikuwa inafikia hatua ya yote walikuwa wakiyafanya sasa ilikuwa yanashindikana. Lakini pia vile vile sasa akawa amevutwa mpaka ile siku Mfalme Zumaridi sasa ambaye aliweza kupelekwa Nyakato. Akasema hayo yote walikuwa wakinitafuta kwa habari ya kuweza kuniwinda mimi Mungu, kwa habari ya kuniua. Je, walifanikiwa? Na yote hawakufanikiwa. Lakini sasa pia vile vile hakuishia hapa, tena akanivutia lile tukio lingine sasa ambalo kipindi kile kanisa limefungwa, ambalo aliweza kumuita Mfalme Zumaridi kwa habari ya kwenda kuzungumza naye. Sisi tuliweza kujua kwamba Mfalme Zumaridi ameitwa kwa habari ya kwenda kuzungumza na wale ambao walikuwa wamefunga kanisa. Akasema kwamba na ndio maana ilifikia hatua sasa akasema hivi, mkuu wa wilaya sasa jinsi ambavyo alikuwa ameenda kumuita Mfalme Zumaridi kwa habari ya kwenda kuzungumza naye. Sisi binadamu sasa jinsi ambavyo father aliweza kuchukuliwa kipindi kile tunaishi hekaluni, tulijua kwamba ameitwa ameenda kuzungumza naye, labda kuna mipango mizuri ambayo inapangwa ili kanisa liweze kufanyaje, ili kanisa liweze kufunguliwa. Akavutwa sasa mpaka ile matukio jinsi alikuwa ameenda kwamba ilifikia hatua sasa mpaka usiku uliingia.
Sasa kipindi kile kanisa halijafungwa, sasa nikaanza sasa kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo tuliweza kukaa mpaka usiku ukaingia tukizidi kufanyaje kumsubiri Mfalme Zumaridi. Kumbe kwa wakati huo sasa ina maana kuna mipango ambayo ilikuwa ikizidi kuendelea chini kwa chini sasa kwa habari ya kuweza kutufanyaje, kwa habari ya kutaka kumuua Mfalme Zumaridi. Akaendelea kuniambia hivi, sio hayo tu, hata yale yote niliyokuwa nikizidi kuwapa ushuhuda kabla nyinyi hata mjaweza kujua imani yangu mimi Mungu. Akasema kwamba tazama, mimi Mungu nilisimama, sikuyumba, sikuteteleka, sikumwangalia mwanadamu wa aina yoyote ile, bali msimamo wangu ulikuwa pale pale wa kuweza kulifikisha agano langu mimi Mungu. Akaendelea kuniambia hivi, na hiyo yote nilikuwa nikizidi kuwapigania hata nyinyi uzao wa kwanza, maana ndio maana niliona kwamba nilikuwa nikizidi kuumia ili niweze kuwafikisha hatua hii ambayo nimeweza kuwafikisha. Akasema tazama, magumu yangu niliweza kuyapitia, na ndio maana mpaka leo mimi Mungu nimeweza kuwafikisha, nimeweza kuyafikisha. Akaendelea kuniambia hivi, na mfano kama mtumishi wa Mungu aliweza kuzungumza, akasema hivi, kibinadamu mimi uzao wa kwanza nyinyi sikuwa na ukoo na nyinyi wa kibinadamu. Akasema hivi, kibinadamu mimi ni Msukuma. Akasema lakini nikiangalia kwenye kanisa langu mpo Wahaya, wapo watu wa Mbeya, wapo watu wa Shinyanga, wapo watu wa Musoma, wapo watu yani makabila mbalimbali yamo ndani ya kanisa. Akaniambia kibinadamu sikuwa na ukoo na nyinyi, lakini mimi ukoo niliokuwa nao nilikuwa na ukoo katika ulimwengu wa roho. Nyinyi nawajua katika ulimwengu wa roho, siwajui kibinadamu, nawajua katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu nawajua katika ulimwengu wa roho, na ndio maana nilisimama kuwapambania, kuwapigania sasa mpaka muweze kuifikia hatua hii ambayo nimeweza kuwafikisha mimi Mungu. Na ndio maana sio kwamba ni hayo tu, hata kwa upande wa watumishi ambao walikuwa karibu yangu mimi Mungu, waliweza kuniumiza kwa kiasi kikubwa sana. Niliweza kuwaamini, nilipanda kalama za ajabu ndani yao, walifanya mambo makubwa, walifanya mambo mazito, lakini baada ya hapo sasa watumishi yao walikuwa wakinitenda magumu, walikuwa wakinizihaki, walikuwa wakinitukana. Lakini pamoja na kwamba walikuwa wakinitukana, mimi nilikuwa siangalii. Haijalishi ni mtumishi nimemuinua kwa kiasi gani, imefikia hatua ameanguka, amekufa, mimi nilikuwa siangalii nyuma, nilikuwa nikizidi ya kupiga hatua, kusonga mbele, ili kile sasa ambacho nimekusudia kiweze kutimia. Na ndio maana uliona kwamba sikuweza kuyumba, sikuweza kuangalia kwamba ni mtumishi gani ameanguka, sikuweza kuangalia kwamba ni nani nimemuinua, nimempa kalama, maana kalama hizo zilikuwa zikitoka kwangu mimi Mungu. Kana kwamba hayo yote niliweka msimamo wangu ili niweze kuwafikisha katika hatua hii ambayo nimeweza kuwafikisha mimi Mungu. Kana kwamba kwa upande wangu mimi Mungu, akasema kwa upande wangu uzao wa kwanza mimi nimewafikisha, nimewafikisha, nimewafikisha katika magumu yangu niliyoweza kuyapitia, katika kutaka kuuawa, katika kutaka kuniangamiza, kuweza kunitowesha katika uso wa dunia. Lakini Mungu nilisimama, sikuyumba. Na tazama leo hii sasa naenda kuitwa shujaa wa dunia, naenda kuitwa shujaa aliyeupigania ulimwengu, aliyeipigania dunia bila kuangalia chochote kile kilichokuwa kisimama mbele yangu, bila kuangalia magumu yote ambayo niliweza kuyapitia, niliweza kuipigania dunia, niliweza kuwapambania uzao wa kwanza, lakini pia vile vile nimeweza kuipambania dunia mpaka kufikia hatua hii ambayo nimeweza kuifikia, mpaka kufikia hatua hii ya mwisho. Akasema hivi, mimi Mungu afande alikuwa anazungumza hivi, mimi Mungu nasema kwamba hatua hii ya mwisho, hatua hii ya mwisho, hatua hii ya mwisho. Maana mara baada ya sherehe hii hapata kuwa na kingine tena, hapata kuwa na kingine tena, bali mimi Mungu naenda kutukuka duniani kwa macho ya damu na nyama, na sio kiroho tena, kama jinsi mlivyokuwa mkiona katika ulimwengu alo kwamba ameniona mimi Mungu. Akasema hivi, mmeniona mimi Mungu jinsi nilivyokuwa ninainamiwa, nasujudiwa na dunia nzima, wanadamu wananikimbilia, wanadamu wananisujudia, wanadamu wananitukuza. Akasema kwamba haitakuwa tena katika ulimwengu wa roho, bali inaenda kuzirika kwa macho ya damu na nyama. Akaenda kuniambia kwamba uzao wa kwanza nimewafikisha, nimewafikisha, nimewafikisha katika hatua hii, lakini katika hatua yangu ambayo nimeweza kuwafikisha, nimewafikisha kwa mapambano magumu, kwa mapambano magumu, kwa habari ya kuitetea agano na kwa habari ya kuitetea imani. Maana ningekuwa mwanadamu wa kawaida, agano hili nisingeweza kulifikisha hapa ambapo nimeweza kulifikisha kwa magumu na kwa mapito magumu ambayo nimeweza kuyapitia, lakini sikuangalia, sikuyumba, sikutetereka mpaka agano hili nimeweza kulifikisha mahali hapa. Basi baada ya hapo sauti ya Mfalme Zumaridi iliweza kukata katika ulimwengu wa roho mpaka nikajikuta nimepitiwa na usingizi. Na mshukuru Mfalme Zumaridi kwa kile ambacho ameweza kusema na mimi. Niseme kwamba nilikuwa ni alfajiri ya leo ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 21 ile saa 10 baada ya kuwa tumemaliza maombi. Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa hiyo.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.